Okay, hii ni Kashindeonline, mimi naitwa Eugen Peter, karibu sana na imani kabisa kwamba uko vizuri. ACT Wazalendo wametishia kujiondoa katika serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Ripoti ambazo zipo ni kwamba chama cha ACT Wazalendo kimeeleza kutoridhishwa na mwenendo wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, hivyo viongozi waandamizi wa chama hicho wanatarajia kwenda kumuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ili kuwaeleza dhamira ya chama hicho kujiondoa katika serikali ya umoja wa kitaifa. Katibu mkuu wa chama hicho Ado Shaibu amezungumza hayo alipokutana na wanahabari leo hii Jumaa Machi 8 ya mwaka 2024. Kujiondoa kwa ACT katika serikali ya umoja wa kitaifa kutakuwa na madhara gani kwa serikali hii? Ni mambo ambayo tunaendelea kujiuliza, lakini je, yatakuwa ni maamuzi sahihi kwa upande wao? Maoni yako yanakaribishwa.
Tuliingia katika GNU kwa goodwill, kwa nia ya dhati na kwa imani kwamba Rais Mwinyi alijicommit kwetu, alijileta kwetu kama mtu ambaye yuko tayari kufanya kazi na sisi na kutekeleza yale ambayo tumekubaliana. Na unajua masuala kama haya yanategemea sana utashi wa kisiasa. Kwa hiyo mwanzoni kulikuwa na dalili za kwamba Rais Mwinyi anajenga imani yenye utashi wa kisiasa. Lakini tulichojifunza katika kipindi hiki chote ni kwamba hilo halijaonekana bado kwa vitendo. Ndio maana baada ya tafakuri ya kina tukasema hatua inayopaswa sasa kuchukuliwa, ambayo ni hatua kubwa sana, ni ya sisi kwenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar sasa kueleza uamuzi wetu wa kujitoa. Wenyewe wanajua sisi tumetekeleza upande wetu kwa nia ya dhati kabisa, ambao ni kutoa mchango katika serikali ya umoja wa kitaifa. Makamu wa kwanza wa rais ambaye ameulizwa kwenye moja ya maswali ni moja kati ya watu wanatoa mchango mkubwa sana katika serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu ijulikane kwamba uchumi wa Zanzibar unategemea utalii, biashara na uchumi wa bahari kwa ujumla wake. Hizi ndio roho za uchumi wa Zanzibar. Kwa hiyo amani na utulivu ni nyenzo muhimu sana katika kupata ustawi wa kiuchumi na kijamii kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo uwepo wa serikali ya umoja wa kitaifa unaisaidia sana Zanzibar kijamii na kiuchumi, na historia juu ya hili ni mwalimu mzuri. Kwa hiyo sasa ukiona kuna mikopo, kuna misaada inakuja Zanzibar, kuna utulivu, kodi zinakusanywa. Kwa wachambuzi wa mambo wanajua haya yote ni kwa sababu ya serikali ya umoja wa kitaifa. Muda wote tumekuwa tukitoa benefit of doubt kwa sababu tunaipenda Zanzibar. Tunajua Zanzibar bila serikali ya umoja wa kitaifa huwa inakuwa namna gani. Na amesema Dan habari ya ACT kutazamwa hivi na vile. Nataka kusema, na wengi mnajua, serikali ya umoja wa kitaifa ni zao la damu, tujikumbushe. Kwa hiyo nikisikia lugha hizi za ulaini ulaini, hakuna pahala kwenye struggle ya Tanzania ambapo karibu kila chaguzi watu hufa kwa wingi zaidi ya Zanzibar. Zaidi ya Zanzibar. Hakuna. Uchaguzi wa mwaka 2020 ambao ndio umetufikisha kwenye serikali hii ya umoja wa kitaifa, ACT Wazalendo tumezika wanachama wetu 24, idadi ya juu zaidi kuliko maeneo mengine yoyote ambayo watu wamefariki. Tunao wanachama wetu mpaka leo, wengine wanaishi na vilema, yani wana ulemavu, wengine wana maradhi yanawasumbua mpaka sasa wanajiuguza, wengine wanaishi na risasi mwilini, yani daktari anakuambia hii bado tusiitoe. Kwa hiyo mnapozungumza juu ya GNU mjue tunazungumza juu ya damu za watu, ni zao la struggle. Yaani mpaka watu wakasema tuunde serikali ya umoja wa kitaifa ni kuepusha haya.